Kitui ambapo wakazi walijitokeza kwa wingi katika uwanja wa Ithookwe kuadhimisha sherehe za Mashujaa katika kaunti ya Siaya. Idadi ndogo ya wakazi ilijitokeza kwenye sherehe hizo licha ya hayati Raila Odinga aliyezikwa katika kaunti hiyo jana kuangaziwa zaidi katika sherehe za mwaka huu. Uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga ulisalia pweke huku watumbuizaji wakitumbuiza viti vitupu. Mike Chalo anaarifu.
Ndiyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Siaya. Licha ya maelfu kufurika katika mazishi ya hayati Raila Odinga hapo jana, sehemu zilizoratibiwa kufanyika kwa sherehe za Mashujaa katika eneo hilo zilisalia pweke hii leo.
Wanaopita sasa.
Waliofika katika uga wa Jaramogi Oginga Odinga wakiwa ni machifu, watumbuizaji na sehemu ndogo ya wakazi, uwanja huu ukikosa kujaa hata robo.
Days of national celebration are supposed to be observed by all civil servants. It's not their day here for them, okay, to stay at home and watch television, but they are supposed to be here. Here celebrating with wananchi and responding here to answers that they are supposed, okay, to give to answers that, okay, wananchi would want to hear.
Viongozi wa kaunti ya Siaya wakidai sababu kuu ni kuwa wakazi wa kaunti hiyo bado walikuwa wanaomboleza, sawa na uchovu wa siku nzima wa kuutazama mwili katika uwanja wa Mamboleo siku ya Jumamosi na hafla ya mazishi jana Jumapili.
I think my message is very clear and loud. All civil servants who never showed up are want, okay, to receive a communication as to why they didn't show up. If they don't want to work for the government within, okay, Siaya government, then they can kindly tender their resignations. We will find other people who are ready to work for the government.
Aidha, wakazi wakiulaumu usimamizi wa kaunti ya Siaya kwa kutotoa tangazo kwa umma na uhamasishaji kuhusu sherehe hiyo katika uga wa Oginga Odinga.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa tunaelekea madukani, lakini usiende mbali, salia papo hapo na zidi kusema nasi kwenye mtandao wetu wa YouTube, tueleze shujaa wako ni nani.